Nimekuja hapa maneno ya tatu. Wakati nilisimama hapa, muliniambia ya kwamba mnataka barabara itengenezwe. Ni kweli ama si kweli? Na hawa viongozi wenu, nimeketi na gavana, nimeketi chini na wabunge wenu, tumekubaliana barabara nne ya muhimu tuanze hapo. Barabara ya kutoka hapa Matayos kwenda Nangina, kwenda mpaka kule Sisenyi, si namna hiyo? Hiyo barabara tumeweka pesa, tunatafuta contractor. Mimi nitarudi hapa Januari kuja kuianzisha, tujenge tukamilishe, si ndio? Alafu mkaniambia kuna barabara ingine ya kutoka Butula kwenda Nambale kwenda Amukura mpaka ifike Amagoro, iunganishe constituency zine. Hiyo barabara vile vile tumepata pesa, tunatafuta contractor. Januari mimi nakuja kuanzisha, tujenge tumalize. Nyinyi mnanielewa? Alafu vile vile, si mnajua nilikuja pale kwa Special Economic Zone, tukakubaliana na nyinyi ya kwamba tutengeneze barabara inaenda Special Economic Zone kilomita 13. Sasa tena tumepata pesa, tunatafuta contractor, tutajenga hiyo barabara yenu. Na hawa wabunge wanajua tayari tumetangaza kandarasi ya ujenzi wa hiyo barabara. Kama mko na mtu ya Busia anaweza kutengeneza hiyo barabara, nitapatia yeye hiyo kandarasi atengeneze. Tumekubaliana Busia? Tumekubaliana Busia? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, vile vile wakati nilikuja hapa, si tulikuwa pale kwa stadium? Hiyo stadium yenu iko chini sana, iko chini, hata msipokubali iko chini, iko chini. Si nitengeneze stadium mpya? Ama mnasemaje Busia? Nitengeneze stadium mpya? Sasa sikizeni, mimi najua nyinyi ni watu wa bidii, mimi najua nyinyi ni watu wa kupenda michezo, si namna hiyo? Sasa tumekubaliana na huyu ndugu yangu gavana, tumesema hii uwanja pale mwisho, si ndio? Mnasikia? Hii uwanja hii pale mwisho tunakata ekari 20. Mimi nimetoa shilingi milioni 900 kujenga stadium mpya ya watu wa Busia. Allah, Allah. Ama nyinyi mnatakaje? Mnasema nijenge stadium? Ama mko na mpango ingine? Hiyo ya stadium ni sawa sawa? Tujenge hapa. Wacha nifanye public participation, nione wangapi wanasema tujenge stadium. Ehe. Wale wanasema tusijenge stadium nione. Oh, hakuna mtu. Kuna mtu mmoja hapo sijui anataka maneno gani huyo mtu sijui. Sasa as many as of that opinion say aye. Haya tu stadium imepitishwa, tutakuja kujenga. Sawa sawa. Si mmepitisha tujenge stadium watu wa Busia? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Busia. Hii Busia pia kuna soko tunajenga hapa Korinda. Na nimeambia huyo contractor kidogo ni mzembe. Sasa mpatie habari. Mwambie mimi nimesema either he pulls up his socks ama aende achome makaa. Ama namna gani? Si hata kuchoma makaa ni kazi. Kama ameshindwa kujenga soko si aende achome makaa? Ama mnasemaje watu wa Busia? Tuko pamoja? Lakini kuna soko ingine kubwa hapa. Mimi nimemwambia huyu gavana wetu aongee na PS wangu Bwana Hinga tuweze kujenga soko ingine hapo kwa manufaa ya watu wa hapa dunia hii ya Busia. Busia hoye! Busia hoye! Nataka mnisikize tena kwa makini. Sasa mnajua siku hizi kwenda Nairobi iko na shida sana. Watu wanaenda wanakwama Nakuru, wengine wanakwama Naivasha, wengine wanalala Gilgil kwa sababu barabara iko na msongamano mkubwa. Ni kweli ama si kweli? Sasa nimesema tutengeneze barabara dual carriageway kutoka kule Rironi, tuweke badala ya leni 2 tuweke leni 4, na mahali ingine tuweke leni 6. Hiyo barabara ikuje ikifika Nakuru, moja ipige kona ikuje Kericho, ikuje Kisumu, ikuje Busia.
Na hiyo ingine ipite huko iende Eldoret, iende Malaba. Ama mnasemaje watu wa hapa? Mnasema tupanue hiyo barabara iwe leni 4 kutoka kule Rironi. Mimi naenda kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara mwezi huu. Mtaniona pale nikianzisha. Mtangojea ngojea itafika hapa. Sawa sawa? Tunaelewana ndugu zangu Busia? Ama mko na maneno gani? Tumeshakubaliana? Ya mwisho, tumekubaliana vile vile ya kwamba ile reli ilitoka Mombasa ikakuja ikakwama pale Naivasha. Hiyo reli ya kisasa inayoitwa Standard Gauge Railway. Sasa nimesema hiyo reli itoke hapo Naivasha ikuje Kisumu, ikuje hapa kwenu, iungane na Malaba, ndio tuungane na watu wa Uganda, tupeleke mizigo yetu DRC, tupeleke mizigo yetu Rwanda, tufikishe Burundi mpaka Central Africa Republic. Busia hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee bwana? Kwa hivyo Busia mnasemaje? Ati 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 mmesema tutam. Ndio hiyo kazi iendelee. Nimalize hii manyumba, nijenge masoko, niunganishe stima, nilete reli, nilete dual carriage, nijenge na sewa. Dunia isonge. Wangapi wanasema? Ai, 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 ai. Basi wangwana wa Busia, mimi sitasema ya kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile mimi nawauliza ndugu zangu kwa heshima, si mnajua mimi na baba tulikuwa tunafanya kazi pamoja? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee ni muungwana, si muungwana bwana? Ni shujaa, si shujaa? Ni mtu mwenye maono ama hana maono? Si alisema tushirikiane na yeye? Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia, ndugu yangu William Ruto, ndugu yangu mdogo, tupange hii Kenya, tuweke Wakenya wote pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane iwe moja. Na ndio sababu tukatengeneza serikali ya broad based, ile ambayo inaunganisha na kuwajumuisha Wakenya wote kwa mapana na marefu. Na ndio sababu hiyo leo katika hii jukwaa tunasimama sisi wote pamoja. Munaona Mheshimiwa Otuoma yuko hapa. Munaona Mheshimiwa Oparanya yuko hapa. Munaona Wetangula yuko hapa. Munaona Musalia Mudavadi yuko hapa. Munaona wabunge wetu tuko hapa. Na tumesema hatutaki tena siasa ya kugane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje watu wa Busia? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wale wanasema tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane. Bas, hapo ndio mimi niko. Sawa sawa. Kwa wale majamaa wengine, wale wa shares, ati wanatuambia Kenya inapangwa na shares. Ati wanatuambia hawa hawana shares. Ati hawa wako na shares kidogo. Ati wale wako na shares mingi. Hiyo siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila na ujinga hatuna nayo taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie hao watu wa chuki na ukabila na ubaguzi, watupatie nafasi, let them give us a break. Saa hizi tuko na kazi ya kufanya. Tunataka kuendelea ujenzi wa manyumba, tujenge reli, tujenge barabara, tupange mambo ya uchumi. Wangoje mambo ya uchaguzi ni 2027 ama namna gani Busia? Na mimi na sasa wale jamaa watu mngojee tufanye kazi, hatuna perepere mambo yao ya upuzi ama namna gani? Na hata nyinyi mkipima wale majamaa, ati wale watu ndio wakushindana na mimi, si nitawamalizia asubuhi na mapema kabla hawajaamka, ama namna gani? Tuko pamoja bana. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Busia, vijana mko pia, tuko na mpango ya Nyota. Mimi nataka niwaambie vijana wa Busia, Ijumaa ijayo tuko na mkutano na tumepanga vijana 2,000 wale mume apply ile program yetu ya Nyota ya entrepreneurship. Hawa vijana 2,000 wa Busia hapa tumetoa shilingi milioni 120 kuwapatia. Kila kijana 50,000 aende ainue biashara yake. Vijana hoye! Vijana hoye! Wetu Mheshimiwa Paulo Otuoma.
Haya, wananchi wa Busia oye! Wananchi oye! Tumesikia leo Mheshimiwa Rais ametutembelea na sisi tunataka kuonyesha heshima kubwa kwa kusema kwamba hapa Busia, Mheshimiwa Rais, sijui kama hiyo, Mheshimiwa Rais, tunataka kuhakikishia kwamba hiyo maendeleo ambayo umetuletea hapa Busia, sisi wananchi wa Busia tunashukuru sana. Kitu ya kwanza, vile umesema mambo ya hizi manyumba, hizi manyumba zitabadilisha hapa, vijana wetu watapata kazi. Mheshimiwa Rais, pia umesema wananchi hapa tumetoa shamba pale chini zaidi ya ekari 20 ambapo stadium itajengwa. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vile tumekueleza, kulikuwa na mpango ya Jumia Market pale kwa boda. Najua Korinda inaendelea, lakini tunataka hiyo nini ya Jumia pia iweze kuendelea, hiyo Jumia Market. Hiyo usijali, ile ni siasa yetu ya Busia hapa kawaida. So mimi nataka kuhakikishia kwamba hiyo mipango, we will not let you down. That is what I want to assure you. So wananchi wa Busia, vile mnaambiwa baba alituacha wapi? Kwa broad based. Kwa hivyo sisi na Ruto ni ngapi? Sisi na Ruto ni ngapi? Sisi na Ruto ni ngapi? Mlio ya chura inaweza zuia ng'ombe kunywa maji? Haiwezi zuia ng'ombe kunywa maji. Si mnaelewa hiyo? Hiyo ni mlio ya chura, haiwezi zuia ng'ombe kunywa maji. So sisi tunasema Otuoma na Ruto ni ngapi? Tunaelewana hiyo? So kwa hayo mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana na Mheshimiwa Rais, sitasema zaidi ya hapo. Sisi tutasema kama watu wa Busia tutasimama na wewe mpaka tumalize hii mwendo. Tumeelewana hiyo? Wapi watu wa tutam? Tuone hapa watu wa tutam, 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 tutam. Tutam, tutam. Bas, si yenyewe imeona. Asante sana. Karibu Mheshimiwa Odanga.